Leo nimekuletea pacha wa Zari the Boss Lady. Watu wengi sana huenda wameona picha mbalimbali za huyu mwanadada, lakini kiundani zaidi walikuwa hawamfahamu. Na Zari amejitahidi sana kwa sasa hivi familia yake ambao wametoka nao tumbo moja, kidogo amekuwa ni mtu ambaye anawaficha sana ukilinganisha na familia yake watoto Zari the Boss Lady. Zari anajiachia sana na watoto wake, mara nyingi sana Zari anawaposti watoto wake tu, lakini ukoo wake au familia kutoka tumbo moja, Zari the Boss Lady amejitahidi sana kujiepusha na kuwaposti mara kwa mara kupitia mtandao wa Instagram, na hiyo imepelekea Watanzania pamoja na watu mbalimbali wahisi kwamba huenda Zari anawabagua na anawatenga watoto, ndugu zake ambao wametoka nao tumbo moja. Kuna story moja nilikuja nayo juzi kuhusiana na mwanadada ambaye ni mdogo wa Zari the Boss Lady, kwa jina anafahamika kwa jina la Zara Hassani, ni ndugu kabisa kutoka tumbo moja na Zari the Boss Lady. Huyu dada alileta gumzo kubwa sana moja kwa moja kupitia Instagram. Kila mmoja alikuwa anamuongelea kwamba Zari amemtenga huyu mwanadada kwa sababu hatujaona picha ambayo Zari yupo karibu na huyu mwanadada. Mara ya mwisho kabisa ilikuwa ni mwaka 2019 ambapo walihudhuria kwenye harusi ya kifamilia. Zari alikuwa na ndugu zake wote wanne kwenye harusi ya kifamilia. Lakini baada ya hiyo siku Zari hajaonekana tena na huyu dada, na mara nyingi huyu dada anajaribu sana kumposti Zari, anajaribu sana kuposti familia nzima ya Zari, lakini Zari anaonekana kama hasapoti au appreciate kile kitu ambacho huyu mwanadada Zara anakifanya. Hivyo basi picha moja ambayo imejengeka moja kwa moja kupitia Instagram inasemekana kwamba Zari pamoja na huyu mwanadada hawapo na ukaribu sana. Lakini hiyo ipo katika familia. Katika familia mkiwa kwa mfano watatu, kuna mmoja utakuwa naye rafiki sana, kuna mwingine unaweza kuna yale mazoea ambayo hayapo sana. Sasa leo hii nimekuletea rafiki wa Zari the Boss Lady, lakini pia Zari anamuita kama ni pacha wake kwa sababu wamefanana sana. Kila kitu unachokiona kwa Zari the Boss Lady na huyu mwanadada anacho, lakini huenda kuna vitu tu ambavyo vimepungua kutoka kwa huyu mwanadada. Kwa mfano hana pesa kama Zari alizonazo. Jambo la kwanza kabisa ambalo ukimwona huyu mwanadada itakuwa ni rahisi sana wewe kumfananisha na Zari the Boss Lady. Jambo la kwanza kabisa, tazama miguu ya huyu mwanadada anayefahamika kwa jina la Zuleiha Hassan. Utaitazama miguu ya huyu dada, utakuja kuitazama miguu ya Zari the Boss Lady, utasema kabisa kwamba hawa ni mapacha. Lakini kwenye uso wa Zari the Boss Lady na uso wa huyu mwanadada kila kitu wamefanana. Sasa kuna vitu mbalimbali ambavyo sasa hivi huenda hawajafanana sana, lakini zamani inaonekana walikuwa wanafanana sana, kwa sababu ukichukua picha za zamani za Zari the Boss Lady ukifananisha na picha za sasa hivi za Zuleiha Hassani, utaona kabisa ni watu ambao walifanana sana kipindi cha nyuma. Lakini sasa hivi Zari the Boss Lady kutokana na pesa, muonekano wake unazidi kupendeza zaidi, unazidi kuwa angavu zaidi, rangi yake inazidi kubadilika zaidi. Kuna mambo mbalimbali ambayo Mange Kimambi alisema kwamba Zari amefanya operation za kujibadilisha sura yake na muonekano wake kiujumla zaidi ya 8. Haya ndio maneno ambayo Mange Kimambi aliweza kupata kuongea na akathibitisha hilo, akasema kwamba Zari anafanya juu chini aweze kuonekana ni kijana, kwa sababu Zari kiumri sasa hivi ni ana miaka zaidi ya 30 na kitu hivi, 38 kupanda juu, kwa sababu 2018 Zari alikuwa na miaka 38. Hivyo sasa hivi itakuwa imepanda juu zaidi. Lakini pia Mange Kimambi alisema Zari anatumia vitu fulani ili tu aweze kubadilisha rangi yake iweze kuwa rangi angavu kabisa. Na Zari ni mweupe, lakini rangi yake sasa hivi inang'aa zaidi kuliko ndugu zake wote. Na ndugu zake wa Zari the Boss Lady kipesa wanaonekana hawapo vizuri kama alivyo Zari the Boss Lady. Sasa zitazame hizi picha mbalimbali ambazo Zuleiha anapiga na anatupia moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, na Zari the Boss Lady ameonekana akikomenti picha mbalimbali ambazo huyu mdogo wake anaziposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Hii inaashiria kabisa kwamba huyu ndiye rafiki wa Zari kutoka katika familia ya Mzee Hassan, katika tumbo moja la mama wa Zari the Boss Lady. Kiukweli hizi picha zimezua gumzo kubwa sana. Watu wanasema kweli huyu inaonekana wapo karibu sana, wapo jirani sana na Zari the Boss Lady. Hata kuna picha moja ameposti wiki hii hapa huyu mwanadada, ni picha ambayo inamuonesha yupo katika birthday ya Tiffah, na Tiffah birthday yake ilifanyika South Africa. Hivyo basi huyu dada inaonekana anashinda sana maeneo ya South Africa, na ndio maana ana ukaribu sana na Zari the Boss Lady ukilinganisha na Zara. Zara na Zari the Boss Lady ukaribu wao inaonekana haupo karibu sana, kwa sababu Zara amekuwa akijitahidi kuposti picha mbalimbali ambazo zinamhusu Zari, zinahusu familia Zari the Boss Lady, lakini Zari ameonekana akipita tu kwa kuachia emoji kwenye comment, yani a comment vizuri anaachia emoji. Lakini kwa upande wa huyu ambaye amefanana naye sana kwenye akaunti yake ya Instagram, utamwona Zari akiandika maneno kama twini, maneno mengi sana ambayo yanaashiria kabisa kwamba wapo karibu kabisa. Sasa watu wanasema kwamba Zari anamtenga Zara, lakini Zari na Zulehi wapo karibu sana. Kikweli inatokea tu automatically kwamba kuna mtu katika familia unaweza ukawa naye karibu sana na mwingine unaweza ukawa naye mbali sana. Inatokana na malezi ya kutoka udogoni yalikuwaje. Asante sana. Naitwa HD na hii hapa ni chaneli yako pendo kabisa. Nikushukuru sana uliopata nafasi hii na kutazama habari hii kuhusiana na mwanadada mrembo kabisa Zulehi au pacha wa Zari the Boss Lady. Nikushukuru na nikutakie siku njema. Uwe na siku njema. Usisahau kusubscribe, na hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, pembeni kuna alama kengele, utaminya hivyo ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kuanza kupata habari mbalimbali kutoka chaneli yetu. Asante.